Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi Magic War, yani vita ya kichawi. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo nilikuwa niko bustanini na wakaja vipepeo wa ajabu ambao walikuwa wana umbo la binadamu lakini wakiwa ni wadogo wakiwa wanapeluka. Nilianza kuwafuata kwa lengo la kuwakamata. Walitoka katika bustani ile wakanipitisha katika shamba letu la migomba. Baadaye nikatokea katika msitu wenye miti midogo midogo na iliyoko mbalimbali. Baadaye nikaingia katika msitu mnene wenye miti mingi iliyofungamana na mwishowe nikatokea katika mapango, na nilipogeuka nyuma niliona ule msitu ukiwa nimeuacha mbali kabisa. Baadaye nilijishauri na kuwaona wale kipepeo kwamba wametulia katika jiwe moja la pango hilo, na nikafikiria kwamba ngoja niwakamate, kama nikishindwa hapa basi nitageuza na kurudi zangu nyumbani. Je, nilifanikiwa kuwakamata? Majibu yatapatikana ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Magic War, yani vita ya kichawi. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Hussein Kigoye. Msimuliaji wako ni mimi Director ON. Tunapatikana kwa nambari za simu 0677 062 012. Na kumbuka kwamba simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia Facebook page yetu Simulizi Mix. Endelea kuwa nami katika sehemu ya tatu hii kuweza kujua nini kilijili. Niliweza kugeuka na kuona ule msitu nilikuwa nimeuacha mbali sana, huku nisijue nimefikaje mahala pale kwenye yale mapango makubwa makubwa. Wakati wanajiuliza kichwani, huku nako wale vipepeo walikuwa wamedanda nje ya lile pango lililokuwa mbele yangu. Niliwaangalia wale vipepeo kwa muda, kisha nikawa kama nawasogelea ili niwakamate. Nikiwakosa na hapa nawaacha, narudi zangu nyumbani. Nilijisemea kwa sauti ya chini huku nikiwa nawasogelea walipokuwa wametulia. Mwanaume nikanyosha mkono ili niwashike, lakini wakaruka kidogo na kuingia ndani ya pango. Nilisimama huku nikiwaangalia kwa akili moja ikiniambia niachane nao na akili nyingine ikiniambia wakamate, bado kidogo tu washike. Basi kichwani mwangu kukawa kuna mawazo mawili yanagongana na kunifanya nishindwe hata kuelewa nifanye lipi kati ya yale. Mwisho wa siku lile wazo la kusema niwasogelee maana wako karibu sana likashinda, na kweli nikapiga hatua moja kuwasogelea, lakini bado sikuwafikia, na wenyewe walikuwa wametulia tu wakichezea yale mabawa yao kana kwamba walikuwa hawanioni. Nilipiga hatua tena moja mbele, na baada ya kukadiria kwamba ile hatua moja ingetosha kuwakamata wale vipepeo, lakini nilipojaribu kunyosha tena mkono wangu sikuwafikia tena, mpaka nikajikuta na shangaa, kwa maana ilikuwa kama miujiza wakati wapo karibu kabisa na mimi, iweje mkono wangu hauwafikii? Hivi hawa wadudu wanasogezwa au inakuwaje? Nijiuliza huko kichwani nikiwaza kuongeza hatua nyingine au niachane nao na niondoke kurudi nyumbani. Lakini akili ilinishauri tena nisiondoke, bali nipige tena hatua moja ya mwisho ili niwakamate. Bila kujua ya kwamba nilikuwa nimeshaingia ndani ya lile pango mwili wangu mzima. Nilipopiga tu ile hatua, wale wadudu wakarukia juu ya jiwe moja lililokuwepo ndani ya lile pango na kuanza kuwaka kwa mwanga mkubwa na mkali. Nilibaki nikiwashangaa wale vipepeo huku nikisogea karibu zaidi na wao walipokuwa wametua na kuanza kuwatumbulia macho ili nipate kuwaona vizuri. Mara tetemeko la ardhi likapita maeneo yale, hatimaye lile pango likajifunga nyuma yangu baada ya mawe kuanguka kutoka juu kwa nje. Mungu wangu, sasa nitatokaje mara hapa? Nilijiuliza huku nikiwa nimejishika kichwa changu kuashiria lile swala lilikuwa limeshanichanganya kichwa. Niliporudisha macho yangu kwenye vile pepeo, nilianza kuviona kama vikiongezeka ukubwa na kuanza kurukaruka juu ya kichwa changu huku vikitoa mwanga mkali ulioanza kuangaza katika lile pango. Nilibaki tu kama mtu niliyechanganyikiwa, kwa maana sikuelewa nitatokaje ndani ya lile pango na wakati njia tayari imeshafungwa. Wale vipepeo waliendelea kukua kiumbo na kuzidi kutoa mwanga ulioanza sasa kuenea ndani ya lile pango na kunifanya mimi nipate kuona vizuri kilichomo mle ndani. Niliweza kuona mawe mawe yakiwa yamejipanga kuelekea ndani ambako sikuweza kuona hata mwisho wake kutokana na giza lililokuwa mbele kuashiria lile pango lilikuwa ni refu kweli kweli kwenda ndani.
Mara nikaanza kuona wale vipepeo wakizidi kwenda ndani, na mimi ikanibidi tu nianze kuwafuata kwa kuamini ya kwamba huenda uko mbele ya lile pango naweza nikapata njia ya kutokea. Vilianza kwenda mbio mbio huku vikizidi kuwaka na kufanya lile pango lizidi kung'ara kutokana na mwanga wa miili yao. Ilinibidi na mimi niongeze kasi ili kusudi niendane nao kwa ile kasi yao, japo walionekana kuwa na kasi zaidi yangu. Nilijikuta nakutana na shimo refu kwenda chini. Kutokana na kwamba sikuwa nafahamu, basi nikaanza kuporomoka kwenda chini huku nikipiga kelele kuashiria kwamba naomba msaada. Hakuna aliyenisikia wala kuniona kwa jinsi ninavyoporomoka kwenye lile shimo. Giza nalo lilianza kuwa zito, kwa maana hata sikufahamu wale vipepeo niliwacha wapi, kwa maana nilijikuta tu naenda chini bila kutarajia. Nikiwa naendelea kwenda chini, mara nilianza kuona mwanga wa wale vipepeo vikija juu yangu, tena wenyewe walikuwa wakija kwa kasi kweli kweli. Nilibaki kushangaa na kichwani nikijiwazia kwamba vipepeo hivyo ndivyo vilivyoniponza mpaka nikaanza kukutana ile dhahama. Nilikuwa sijui ni wapi ninapoenda kuangukia na kulikuwa kuna nini, kwa maana kwa urefu ule niliokuwa naenda nao ulionesha lilikuwa ni shimo refu sana. Wale vipepeo walikuja na kunipita na kwenda chini kabisa. Kwa jinsi walivyokuwa na kwenda kwa kasi, nilibaki nikiwaona kwa mbali chini yangu kuashiria kwamba na mimi ndiko nakoelekea. Wale vipepeo walizidi kutokomea chini hadi walipopotea kwenye mboni za macho yangu, na sasa baada ya kuona hivyo moyoni nilianza kuingiwa na woga kwa kujua sasa naelekea kufa bila hata wazazi wangu kujua. Nilitumia kama dakika 5 na anguka tu bila kufika niendako. Hadi nilipoanza sasa kukutana kona kona za yale maporomoko, nilianza kujibamiza kwenye kuta za ile miamba niliyoikuta chini, lakini bado tu nilikuwa nazidi kwenda chini. Ee Mungu wangu, naomba uniokoe mwanao, maana hata sijui ni wapi na kuelekea. Nilijikuta nikisari na kumkumbuka Mungu wangu, kwa maana sasa nilianza kuhisi harufu ya kifo ikizidi kunisogelea. Nikaanza kuburuzika kwenye kuta za lile pango na kuanza kuhisi kama kuna maji maji kwenye zile kuta, na nilipojaribu kuchunguza kwa makini nilijua na kugundua kwamba zilikuwa ni damu, tena ni damu mbichi mbichi, kuashiria kwamba kuna mtu ama kitu kilifanyiwa mauaji muda si mrefu. Moyo wangu ulizidi kudunda nikiwa nazidi kwenda chini na kuzidi kukutana na tope lililokuwa limechanganyikana na maji yaliyokuwa yamechanganyikana pia na damu na kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Vile vipepeo sikuweza kuviona tena kwa maana vilikuwa vimeshapotea mbele ya macho yangu, na mara nikajikuta nafika chini kama mzigo na kudondokea kwenye matope yaliyokuwa yametapakaa damu. Sijui ni wapi huko, nilijiuliza huku nikinyanyua kiganja cha mkono wangu wa kulia na kukiangalia kwa umakini. Niligundua ya kwamba niko katikati ya dimbwi dogo la damu. Kabla hata sijaangaza kila kona, mara macho yangu yalitua mbele ya kichwa cha binadamu kikiwa hakina hata kiwiliwili, kuashiria kuwa amechinjwa. Alichinjwa na nani? Sikuwa na jibu cha zaidi, ni kubaki kushangaa na kuanza kutetemeka, na yoyote ni baada ya kushtuka kwa kupiga kelele huku nikirudi nyuma. Nilianza kutetemeka kwa kile kilichokuwa kiashiria kwamba yule mtu alikuwa amechinjwa muda sio mrefu uliopita, maana hata damu zilikuwa bado zinatiririka na zilikuwa bado damu mbichi kabisa. Mwili wote uliishiwa na nguvu na kujikuta nikitetemeka kama mtu niliyeingizwa kwenye barafu. Mwili wote ulishikwa na ganzi kana kwamba nilimwagiwa maji mwilini mwangu. Lakini yote hayo yalitokana na ule uoga niliokuwa nao baada ya ukiona kile kichwa cha binadamu mwenzangu mara pale. Mara nikaanza kusikia kama kuna mtu anatafuna tafuna kitu nisichokifahamu, na pale pale nikaangaza angaza kila kona ya lile pango bila mafanikio ya kuona mtu yeyote. Na baada ya muda ndipo nikakutana na mtu mkubwa wa maajabu akiwa anatafuna mkono wa binadamu huku akinigeukia mimi nilipokuwa nimesimama huku nikitetemeka. Bila shaka ule mkono ndio mkono wa yule binadamu aliyekuwa amekatwa kichwa chake mahala pale. Baada ya kuona hivyo pale pale nikajua fika hakuna kupona kwenye lile pango, Na muda si mrefu mimi nitafanywa kitoweo kwa lile jitu kubwa la ajabu. Kwanza alikuwa ni tofauti kabisa na si binadamu wa kawaida. Alikuwa na mikono minne kila upande. Alikuwa na mikono miwili begani, kushoto na kulia, kisha mbavuni kushoto na kulia, nako alikuwa ana mikono mingine. Mungu wangu, ndio kiumbe cha namna gani hiki sasa? Huku nikiwa narudi nyuma na kutetemeka kwa woga na hofu ilinijaa mwilini mwangu hadi moyoni pia. Alikuwa ana kichwa kikubwa na masikio makubwa kiasi kwamba yalikaribia hata kufunika kichwa chake endapo atayavuta na kutaka kuyakutanisha katikati. Alikuwa ana jicho moja kubwa lililokuwa katikati ya paji la uso wake. Alikuwa ana pua kubwa kama tu ya binadamu wa kawaida, ila ya kwake ilizidi ukubwa. Alikuwa ana mdomo mpana na mkubwa kiasi kwamba kichwa cha binadamu yeye alikuwa akikimeza bila shida yoyote, na anaweza akavimeza vichwa vitatu vya binadamu bila shaka wala shida kwa wakati mmoja. Aliutupa ule mkono aliokuwa anahangaika nao na kuniegamia mimi nilikuwa nimeegamia ukuta, huku macho yangu yakiwa kwake nikiwa na shangaa huku naogopa na kuwaza anataka kunifanyia nini. Wakati nahangaika kurudi nyuma, mara nikaanza kuhisi ukuta nilioegemea unaanza kusogea taratibu. Ndipo nikabaki na shangaa na kutaka kugeuka ili nione ni ukuta wa aina gani kwenye lile pango unaoweza hata kusogea, na ndio au ni maajabu yanaendelea, kwa maana nilishaona mtu wa ajabu. Wakati nahangaika na kurudi nyuma, mara nikaanza kuhisi ukuta nilioegamia unaanza kusogea taratibu, na ndipo nikabaki kushangaa na kutaka kugeuka ili nione ni ukuta wa aina gani wenye lile pango ambao unaweza hata kusogea, au ndio maajabu yanaendelea, kwa maana tayari nishaona mtu wa ajabu na kuona ukuta unaotembea, basi itakuwa sio ajabu tena. Hamad, nilijikuta na kukutana nyoka mkubwa mwenye vichwa viwili, huku vichwa vyake vyote viwili vikiwa vimeninamia mimi na ndimi zikiwa nje kwa kuonesha alikuwa akitamani kunimeza. Huku lile jitu la ajabu likizidi kunisogelea, na kwa upande wangu kwa nyuma joka la ajabu lenye vichwa viwili na lenyewe likitaka kunifanya kitoweo. Sasa nikawekwa mtu kati, na chaguo sasa lilikuwa juu yangu: nikubali kuliwa na lile jitu ama nikubali kumezwa na lile joka la vichwa viwili. Hilo ndilo swali nililokuwa nikijiuliza kichwani mwangu wakati ule, kwa maana sikuwa na eneo la kukimbilia hata kidogo. Mwisho wa siku waliniweka mtu kati, huku kichwa kimoja cha yule joka kikija hadi juu ya kichwa changu kikiwa kimeachama hadi kunidondoshia udenda uliochulizika na kuanzia kichwani mwangu kuja hadi usoni na kwenye nguo zangu pia. Mwisho wa siku waliniweka mtu kati, huku kichwa kimoja cha yule joka kikinijia hadi juu ya kichwa changu na kikiwa kimeachama hadi kunidondoshia udenda uliochulizika kuanzia kichwani mwangu hadi kuja usoni na kwenye nguo zangu pia. Niliogopa sana ise. Niliogopa na kujikuta nikiafumba macho yangu kwa kumkabidhi Mungu maisha yangu na anipokee, kwa maana siku zangu za kuishi duniani zilikuwa ndo zinaishia wakati huo. Nikiwa nimefumba macho yangu, mara nikahisi kama kuna mwanga mkali umemulika usoni na wale viumbe wakawa kama wamepiga kelele za maumivu. Pale pale akili ikanituma na kuniambia nifumbue macho yangu, na nilipofumbua tu macho yangu, kitu cha kwanza kukutana nacho kilikuwa ni mwanga mkali hadi kuniumiza macho yangu. Nilipotazama kwa umakini, nilianza kuwaona wale vipepeo tena. Safari walikuwa wamekuwa wakubwa na kulingana na umbile na mimi. Umbile lile lilifanya waonekane vizuri na yale maumbile yao ya kibinadamu na mabawa yao yakiendelea kupepea migongoni mwao na wakiwa wanaelea hewani karibu kabisa na uso wangu. Nilibaki kushangaa huku nikizidi kuwatazama kama mwenda wazimu ama mlevi aliyemwagiwa pombe yake na akawaza atoe adhabu gani kwa mhusika aliyemwagia pombe yake. Wakati vipepeo walizidi kuwaka huku wakizidi kueleaelea hewani na kunifanya na mimi niwageukie wale viumbe waliotaka kunifanya kitoweo. Niliwakuta wamepoa huku wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini. Tena kama yule joka alikuwa amelaza vichwa vyake vyote viwili chini na kufumba macho yake. Nilipoona hiyo hali kidogo uoga ukaanza kunipotea na kuwageukia wale vipepeo waliokuwa wakifanana kwa kila kitu, na kuanzia sura, maumbile mpaka matendo yao.
Vikanipa ishara ya kuwafuata kwa kugeukia kwenye ukuta wa pango, na pango likaachia na kutengeneza kitu kama mlango, na vile vipepeo vikapita pale na kunitaka na mimi niwafuate. Niliganda kidogo kwa muda huku eneo lile likiwa linaanza kujifunga na ule mwanga wa wale vipepeo ukizidi kufifia. Nilipogeukia vile viumbe vya ajabu navyo nikaona vinaanza kunyanyua vichwa vyao kuashiria sasa vinarudi kwenye ile hali yao ya ukatili baada ya wale vipepeo kuondoka. Nilipovigeukia vile viumbe vya ajabu navyo nikaanza kuona vinaanza kunyanyua vichwa vyao kuashiria ya kwamba vinarudi kwenye ile hali yao ya ukatili baada ya wale vipepeo kuondoka. Ikanibidi niwahi na kuingia kwenye ule upenyo na kutokea upande wa pili ambao ulinifanya nionekane tofauti na sio kama nilivyokuwa kwenye ile pango mara nilipoangukia. Nijikuta nimekuwa msafi wa nguo na wala sikuwa na matope wala damu, na wale vipepeo walibadilika kabisa na kuwa binadamu kamili, lakini wakiwa wanafanana vile vile. Nilibaki kushangaa yale mazingira kwa jinsi yalivyokuwa mazuri na ya kuvutia. Lilikuwa ni jumba kubwa la kifalme na tena lilikuwa lina mapambo ya dhahabu kila kona na maua mazuri ya kunukia. Watu walikuwa wako bize na shughuli zao, hakuna hata mmoja aliyeonekana kusimama wala kunishangaa, zaidi tu ya mimi kuwashangaa wao jinsi walivyokuwa wakifanya kazi kwa kujituma kama mchwa. Niliendelea kushangaa kila kona ile jengo mpaka wale wadada warembo wawili ambao mara ya kwanza walikuwa na umbile la kipepeo waliponielekeza na kuwafuata. Njoo tufuate, waliongea wote kwa pamoja huku wakitangulia mbele. Nilianza kuwafuata taratibu huku nikijiuliza kichwani wananipeleka wapi na kwenda kufanya nini. Huku nikijiuliza kichwani na huku nikizidi kuwafuata nyuma nyuma na kukata mitaa ile jumba la kifalme. Tulitembea kwa muda huku tukikwea ngazi za kutosha kwenda juu na kufika mbele ya chumba kimoja, na wakasimama kisha wakanigeukia na kunitazama kwa muda. Waliponitazama mmoja wao akafungua ule mlango na wote wakanionyesha ishara ya kuingia ndani kwa mikono yao. Niliwatizama kwanza kwenye nyuso zao na wakanipa ishara tena ya kwamba niingie nisiwe na shaka. Nilianza kupiga hatua na kuingia ndani ya kile chumba huku wenyewe wakinifuata nyuma taratibu na nikiwa nashangaa kwa kila nilichokuwa nakiona mbele yangu. Chumba kilikuwa kimepambwa vizuri mno jamani, vitu vingi vya thamani, dhahabu, huku kukiwa kuna kitanda kimoja cha gharama na mashuka ya bei mbaya. Pembeni kidogo kulikuwa kuna kiti kikubwa kilichokuwa kimetengenezwa kwa dhahabu iliyokuwa imechanganywa na chuma. Nilipotupia jicho karibu na dirisha nilikutana na kabati moja la gharama na yenyewe lilikuwa limetengenezwa kwa dhahabu iliyochanganywa na chuma na kulifanya lipendeze na kuvutia machoni mwangu. Juu ya lile kabati kulikuwa kuna bilika lenye rangi ya shaba, huku likionekana kama limechakaa sana, lakini kwa muonekano wa kawaida lilikuwa ni la thamani kubwa ukilileta kwenye mazingira yetu ya kawaida. Juu ya ile dirisha nilikutana na upanga mmoja uliokuwa ndani ya kasha lake na mshikio wake ukiwa umepambwa kwa nakshi nakshi za dhahabu, huku chuma ikiwa imetawala kwenye ule mpini wake. Niliacha kulishangaa lile panga kisha nikaanza kushangaa lile pazia lililokuwa dirishani kwa jinsi lilivyokuwa nadhifu na maridadi machoni mwangu, likunifanya nikasahau nyumbani. Tunaomba ukae kwenye kiti na kuna mtu tunamwendea na unatakiwa umsubirie humu, ila huruhusiwi kushika kitu chochote zaidi ya hicho kitu utakachokalia. Waliongea wote kwa pamoja huku wakinikaribisha kwenye kile kiti nilichokuwa nimekiona mwanzo. Nilikaa huku nikiendelea kushangaa uzuri wa kile chumba, na wale wasichana wakafunga mlango na kutoka nje huku wakiniacha nikiwa najishangaa shangaa mure ndani na bila sababu zote za msingi. Nilipoona nimekaa peke yangu kwa muda, ikanibidi nyanyuke kwenye kile kiti nilichokuwa nimekaa pale. Taratibu nikaanza kulisogelea ile dirisha na kulivuta ile pazia iliyokuwa limenivutia awali na kulifunua ili nipate kuchungulia nje kwa kupitia dirishani. Ile nafunua tu na kuchungulia upande wa pili, mara nikajikuta niko porini, alafu wanyama wa kila aina wakikimbia hovyo hovyo na mimi nikiwa niko katikati. Ile bado nashangaa, mara nikaona nimekoswakoswa na nyati aliyekuja kwa kasi mara nilipokuwa nimesimama. Hata kabla sijiuliza, niliona tembo akija usawa wangu huku akiwa amenyanyua mkonga wake na kupiga kelele kuashiria kuna hatari, hakuna usalama hata kidogo. Kwa Kwa bahati nzuri ile pazia nilikuwa sijaiachia na ilionekana kipande kidogo tu nilichokuwa nimekishikilia, lakini kilichobaki kote ulikuwa ni msitu mnene. Pale pale nikapata akili ya kukivuta kile kile kipande cha pazia nilichokuwa nacho mkononi, ile na kivuta tu likatokea pazia zima na nikalifunua na kwenda upande wa pili na kujikuta niko ndani ya kile chumba nilichokuwa mara ya kwanza. Nikaiachia ile pazia haraka na kurudi kwenye kile kiti huku nikihema juu juu kwa uoga na hofu, na ndipo nilipokumbuka maneno ya wale wasichana wawili ya kwamba nisiguse kitu chochote wala kushika vitu. Nilibaki huku nikikaa kuendelea kukithaminisha kile chumba na nikawa nimeshazama kwenye mawazo ya kile chumba. Mara mlango ulifunguliwa, akatangulia bibi mmoja mzee sana aliyekuwa akitembea kwa fimbo na kupinda mgongo. Yule bibi alikuwa amezeeka sana kiasi kwamba hata kutembea kwake alikuwa akitembea kwa shida, licha ya kuwa alikuwa akitumia fimbo. Alichakana, nywele zake zote zilikuwa zimechafuka kwa mvi zilizokuwa zimetapakaa kila kona, huku ngozi yake ikiwa imekunjamana kuashiria alikuwa na umri mkubwa kweli kweli. Baada ya yule ajuza kuingia, nyuma yake alifuatiwa na wale wasichana wawili walioingia na kisha kuufunga mlango na kusimama pale mlangoni. Nilibaki nikimshangaa yule bibi aliyekuja kusimama mbele yangu na kuanza kuniangalia kwa shida usoni, na macho yake yalionekana hayana uwezo tena wote wa kuona mtu mpaka kumsogelea karibu zaidi. Umekuwa sana Frank. Yule bibi aliongea hiyo kauli iliyonifanya nibaki nikimshangaa, kwa maana ndiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza, na jina langu amelijuaje? Najua utakuwa unashangaa jina lako nimelifahamu vipi eh? Lakini hapa sio mahala pake kabisa. Kwani wewe ni nani? Nilimuuliza huku nikiwa na mshangao usoni. Huwezi kunijua hata nikisema nikueleweshe. Sasa kama ni hivyo, mimi mmenijuaje? Aliishia kucheka na kuwapa ishara wasichana waondoke, na wao wakafanya kama walivyotakiwa, walifungua mlango na kutoka nje. Baada ya wale wasichana kutoka nje, yule bibi alinigeukia na kunitazama tena usoni, huku akionekana kuwa makini zaidi na hata alivyokuwa akinitazama mwanzo. Nilibaki nikimshangaa kwa maana sikumuelewa hata kidogo kwa kile alichokuwa anakifanya mbele yangu. Nilizidi kujionea mageni machoni mwangu. Frank Bernard Chunga, aliita jina langu huku akianza kunitazama na kuanza kunizunguka nilipokuwa nimesimama na kugongesha fimbo yake chini na kurudi tena mbele yangu. Nilikuwa nakusubiri kwa miaka mingi sana, hatimaye sasa umekuja. Huku akitabasamu na kunyanyua sura yake na kunitazama usoni mwangu. Lakini dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda na nilipokuwa nazidi kuongea naye, nikawa naona mabadiliko kwenye ngozi yake, sura yake na nywele zake. Taratibu nilianza kuona ngozi yake ikipunguza makunyanzi, hata nywele zake zilianza kupunguza ile rangi nyeupe ya mvi. Nilibaki nikishangaa huku nikizidi kumsikiliza alichokuwa anakizungumza, kwa maana nilikuwa hata simuelewi kabisa kwa wakati ule. Lakini kiukweli mimi hata sikuelewi na sijui hii ndio mara yangu ya kwanza kuona. Niliamua kumuuliza huku nikiwa bado na mshangaa kwa jinsi alivyokuwa anazidi kurudi ujanani taratibu. Usijali, utanifahamu, japo hakuna ulazima sana wewe kunifahamu mimi. Huku akiweka fimbo yake kitandani na kunigeukia tena. Nilianza kumuona akinyooka mgongo wake na kuanza kuwa kama kijana, lakini ile hali ilikuwa ikija taratibu na sio kwa haraka. Nilikuwa nazidi kumshangaa yule bibi kwa jinsi alivyokuwa anazidi kurudi katika ujana wake, tena akiwa hana hata wasiwasi wala kujishangaa kwa kile kilichokuwa kimtokea. Nataka ufahamu kwa nini nimekuleta hapa na kwa nini uwe wewe na asiwe mwingine ama asiwe kaka yako katika familia yako. Yule bibi aliongea huku akiwa anaanza kuwa msichana mrembo mrembo ambaye sikutegemea hapo mwanzo kama ningeweza kumuona mara pale. Alisimama mbele ya lile dirisha kisha akaanza kulitazama lile panga lililokuwa juu ya dirisha lile ambalo lilikuwa limetundikwa kwenye kifaa maalum cha ukutani. Aliangalia lile panga kwa muda kisha akanitazama na kunipa ishara ya kumsogelea alipokuwa amesimama yeye. Nilianza kumsogelea taratibu huku nikiwa na mshangaa kwa jinsi alivyokuwa mrembo na nywele zake nzuri ndefu na nyeusi kupitiliza.
Alinyosha mkono wake wa kushoto kisha akalishika lile panga na kulitoa mahali lilipokuwa limewekwa. Aliangalia kisha akanitizama kwa muda na alichomoa huku akiwa ananiangalia kwa jinsi lilivyokuwa linang'aa kupitiliza. Lilitoa mwanga ulionimulika machoni hadi nikajikuta na kunja uso wangu kuashiria kwamba ule mwanga uliniumiza macho. Aliniangalia kisha akanikabidhi lile panga na kuhitaji nimfuate anapokwenda, na alikuwa amelishika lile pazia huku akihitaji kulifunua. Nilishtuka kwanza baada ya kumwona analishika lile pazia na kutaka kulifunua, kwa maana nilijua huko nje kilichotaka kunikuta wakati nilipotoka mwenyewe. Kwanza baada ya kulishika lile panga pale pale nikaanza kuhisi mwili wangu kama unapigwa na shoti ya umeme na kufa ganzi kabisa. Taratibu mwili wangu ulianza kuwa na nguvu za ajabu na kujikuta lile panga likiwa jepesi mikononi mwangu, kwa sababu mara ya kwanza wakati nalipokea lilikuwa ni zito kweli kweli. Naomba unifuate, kuna kitu nahitaji nikuoneshe. Yule msichana ambaye awali alikuwa ni bibi alinieleza kwa kulifunua lile pazia. Baada tu ya kulivuta lile pazia, mara ghafla tukajikuta tuko nje ya msitu mnene na ukiwa umetulia kabisa na sauti za ndege zikisikika kila kona. Nilibaki nikishangaa ile mandhari, kwa maana yalikuwa tofauti na nilipokuja kwa mara ya kwanza hapo nje, kwa maana kulikuwa hakujatulia kama vile na hata mandhari yalikuwa tofauti na mwanzo. Frankie, najua una matatizo makubwa na familia yako, lakini hilo sikuumize sana kichwa, kwa sababu kila jambo huwa lina mwisho wake. Nataka nikueleze kitu kimoja Frank. Kuna dhoruba linakuja mbele, na hilo dhoruba wewe peke yake ndio utakuja kuwa ngao ya watu wako. Yule mrembo aliongea akiwa amesimama mbele yangu huku akiwa na kile kifaa cha kuwekea panga nililokuwa nimelishika huku nikiendelea kulishangaa. Nahitaji kufanya kuwa mtu mkubwa na mwenye kuheshimika na kila mtu. Hivi unaweza kuniambia kwa nini mama yako anakuchukia? Aliniuliza swali ambalo lilinishtua kwa sababu sikuweza kufahamu ni wapi alipozipata hizo habari, na kweli ni za kunihusu mimi. Sikuweza kumjibu zaidi ya kubaki nikimtizama, na yeye akiwa amesimama mbele yangu akitizama mbele huku akiwa amenipa mgongo. Aliendelea kuchezea kile kifaa cha kuhifadhia lile panga huku akiwa anawaza cha kuongea muda ule. Najua hujui kwa nini mama yako anakuchukia, ila kama nataka kulifahamu hilo lazima ufaulu mitihani yangu mitatu nitakayokupatia siku ya leo. Alizungumza akinigeukia, na wakati huu alikuwa ameshageuka na kuwa msichana kamili mwenye uzuri wake. Wakati anaingia chumbani kwa mara ya kwanza na wale wasichana wawili, alikuwa kama bibi mwenye miaka 90 na alikuwa ni kikongwe kweli kweli, zaidi hata yule kikongwe wa msanii Piko aliyewahi kumuimba ya kwamba anampenda kikongwe licha ya kuwa ana mdomo unaonuka tumbaku. Hawa wasanii wetu bwana, hii Bongo Flava huwaga waishi vituko kila kukicha yani. Yule bibi niliyemuona mwanzo na huyu msichana aliyekuwa mbele yangu, ukiambiwa ndio yule bibi unaweza ukakataa mpaka ukakubali kuuawa kuliko kukubali ukweli wenyewe. Alikuja kama bibi wa miaka 90 mpaka hapa alipofikia alikuwa ameshabadilika na kuwa binti mwenye miaka 22 ama 25, zaidi ya hapo hapana. Na endapo yule bibi angekuwa anabadilika vile kipindi mimi sipo, wallahi nisingeamini, ningekataa kabisa na kujua kwamba yule bibi alitoka akaja kuwekwa yule binti. Alikuwa ni binti wa kileo mwenye nywele nzuri, nyeusi, ndefu kiasi kwamba zilikuwa zimekaribia kugusa mgongo wake. Alikuwa ameziachia zile nywele zake kwa nyuma na kuweka kama kitambaa cha mpira kilichokuwa kimebanwa kwa kupitia mbele ya paji la uso wake na kupitia ndani ya nywele na kwenda kufunga kwa nyuma, huku kikiwa kimefunikwa na zile nywele kwa nyuma na kushindwa kuonekana. Alikuwa ana macho makubwa kiasi na mazuri yaliyopambwa na nyusi nyeusi zilizokuwa zimekubali wanja kwa mbali, zilionekana kope zake zikiwa zimesimama, utasema ni kope za kubandika, lakini kwa yule binti zilikuwa ni kope zake halisi. Alivaa gauni lake jeusi refu ambalo limkutanalo katika umbo lake lile la kizee, lakini wakati akiwa katika lile umbo la kizee halikuonekana kumpendeza sana, ila alipobadilika na kuwa binti wa miaka 20, basi lile gauni lilionekana kumpendeza na kumuonesha kwa uzuri wa lile umbo lake la ujana wake.
Chini alikuwa yuko peku kama alivyoingia mwanzoni na lile umbo lake la kizee. Mikono yake ilikuwa ni mizuri iliyopambwa na kucha nzuri zilizokuwa zinawaka kwa rangi nzuri iliyopakwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Lile gauni lilikuwa na mpasuo mrefu ulioanzia chini mpaka juu ya paja lake la mguu wa kushoto na kukaribia kabisa kugusa usawa wa kiuno chake. Kwa kweli ule mpasuo wa lile gauni sikuweza kuona kwa kipindi kile alivyokuja kama bibi mzee, kutokana na gauni lile lilivyokuwa limejikusanya kusanya na ule mwili wake wa kizee na kupinda kwa mgongo wake. Alikuwa na mapaja mazuri jamani na yenye kuvutia, hata rangi yake tu na ngozi yake ilikuwa ni ya kuvutia na ulikuwa sio weupe sana, la hasha, na alikuwa pia sio mweusi, bali alikuwa na ile rangi nzuri inayomfanya ang'ae vizuri na kuwa na ngozi laini na nyororo kweli kweli. Alipiga hatua kadhaa hadi mbele yangu na kunishika kidevu changu, kwani nilijikuta naangalia chini usawa mapaja yake kutokana na jinsi alivyokuwa anavutia. Uko tayari kwa ajili ya mitihani yangu mitatu? Aliniuliza ukinyoa uso wangu na kutanisha na macho yake. Sikuweza kumpa jibu, kwani baada ya kuunganisha macho yake tu nilijikuta napigwa na ganzi ya mwili na kukosa cha kuzungumza. Nilibaki nikimwangalia ndani ya macho yake ambayo niliweza kugundua ya kwamba yalikuwa sio macho ya kawaida kwa jinsi yalivyokuwa ndani yake. Niligundua ya kwamba yalikuwa ni macho ambayo yana kama taa ya blue, au naweza kusema alikuwa ana viini vya rangi ya blue ambavyo vilikuwa vikiwaka kwa muda wote. Nikiwa bado naangaliana naye huku panga nilikuwa nimepewa nikiwa nimelishika kwa mikono miwili na mwili wangu ukiwa kama unaanza kuchemka kwa hali ya joto la mwili lililokuwa likipanda baada ya kila sekunde. Mpaka kuwa hapa ni maana tosha ya kwamba uko tayari kwa mtihani wangu wa kwanza. Alipozungumza maneno yale, pale pale akapotea mbele ya macho yangu na vumbi zito lilianza kutanda mbele yangu. Nilibaki nimeduaa bila kujua ni kitu gani kinataka kutokea, kwa maana lile vumbi lilikuwa si la kawaida kwangu na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuliona vumbi la namna hiyo, yaani kuliona mubashara. Lakini mavumbi kama hayo nilishazoea kuona kwenye zile filamu za kizungu kama ile filamu ya Mad Max na The Mummy. Basi nilijikuta tu nikikamata panga langu kwa hali ya ujasiri, huku nikiwa nimeakaza macho yangu kuelekea kwenye lile vumbi, na baada ya muda kidogo lile vumbi lilianza kutulia, na bila kutarajia nilimuona yule nyoka mwenye vichwa viwili akija kwa kasi mahara nilipokuwa nimesimama, tena huku akiwa anafoka kwa hasira. Wabongo watakwambia usinifokee. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi nzuri iitwayo Magic War. Nini kilichonikuta mahali hapa? Ilikuwaje mwisho wa mimi na ili joka lililokuja kwa kasi mbele yangu? Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii, Vita ya Kichawi. Je, haya ni mafunzo au ni mtihani kwa ajili ya kupambana vita hiyo ya kichawi? Sijui. Cha kufanya, endelea kuwa nami, taendelea kusimulia. Kumbuka sauti hiyo unayosikia ni mimi Director Owen, lakini Frank Bernard Chunga ndio anayetusimulia mkasa ulioweza kumkuta. Lakini mkasa ulioweza kutungwa na mwandishi mahiri Aman Kigoye, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini kama huwezi kusubiria, tucheki WhatsApp na unalipia shilingi 3000 tu, kisha unaipata simulizi kupitia WhatsApp kwa haraka zaidi. Namba ni 0677 062 012. Usikose. Asante.